Katika shule nyingi za upili na za umma humu nchini, wanafunzi wameachwa bila chakula. Walimu wa bodi wanatimuliwa, magari ya shule hayana bima wala ukarabati, na baadhi ya walimu wakuu wanatumia pesa zao binafsi kuendesha shughuli za shule. Wengine wanasema wako kwenye dawa za msongo wa mawazo, huku baadhi ya manaibu wakikataa kupandishwa vyeo ili wasibebe mzigo huu. Kwa mara ya kwanza, baadhi ya walimu wakuu wameamua kuzungumza, ila kwa masharti ya kutotajwa majina yao. Nayo Wizara ya Elimu inasema hakuna shule zaidi zitakazofungwa. Tusikize.
Principals like myself are forced to pay for some services or to pay for some goods. Then we get refunds later from schools. I've heard of colleague principals who have even been forced to take personal loans to run public institutions. We have never been to this level.
Suppliers are on our necks. Most of the schools right now are administering end of term examinations, which are full papers involving practicals in the science subjects. And we have to source for the practical materials. And with the current situation, it is not possible. So we are wondering what happened, what changed. We never experienced this in earlier years and even in earlier administrations, but for this term, it is worse than before.
We are serving less portions. We have had to agree with the students that wherever they used to pick bread, they skip so that at least they can get lunch and supper. And we even thinking of closing early because we cannot run to the end of the term.
We are waiting for National Treasury to give us the balance for second term. And there will be no school which will be closed because of lack of money.